Hello.
Naam, Prophet.
Yes.
Shalom.
Shalom, shalom.
Ndiyo, samani.
Ndio.
Ndiyo, mimi naitwa James. Ndiyo baba.
Karibu.
Asante Prophet. Baba, samahani kwa usumbufu.
Hamna shida, karibu.
Ndiyo baba, mimi nimekupigia baba, mimi na changamoto. Ndiyo, mimi kwa majina naitwa James Philbert.
Okay.
Ndiyo, napiga simu kutoka huko Iringa huko.
Iringa.
Niko Iringa huko, niko Iringa Mkwawa na niko nafanya kazi huko chuoni Mkwawa.
Okay.
Ndiyo baba. Ila baba, mimi nimekuwa ni mtu wa madeni.
Ndio.
Yaani madeni najaribu kulipa lakini bado yanaendelea kunishikilia.
Madeni.
Ndiyo baba, madeni. Yaani madeni yananisumbua sana baba.
Okay. Umesema unaitwa nani?
Naitwa James Philbert.
James Philbert.
Philbert Lekako.
Okay.
Ndiyo.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mwajiriwa hapa chuo cha Mkwawa, nipo kwa upande wa library.
Huko kwenye library.
Ndiyo, maktaba. Ndiyo.
Okay, sawa sawa.
Ndiyo baba.
Lakini umesema nani jina?
James Philbert Kilekako.
James, James. Nikikutazama James, kuna kitu ambacho nakiona ambacho tunahitaji kudeal nacho sasa hizi.
Ndiyo baba.
Ninachohitaji kudeal nacho, kwa sababu ndio unasema uko kwenye maktaba na kuona na unaona vitabu behind you vingi, na naona hiyo ni kazi ambayo you have been doing kwa miaka mingi, more than 8 years.
Ndiyo. Ndiyo baba. Ni kweli baba.
Yeah, hiyo kazi naiona ukiifanya zaidi ya miaka 8.
Ndiyo baba.
Lakini in as much as wewe ni librarian na ndiko ambacho ndio ambacho unakifanya, I am seeing settlement, yani Mungu ananiambia nikwambie kwamba kutakuwa na settlement kwa sababu shida haianzii kwako, inaanzia kwenye family.
Ndiyo. Ndiyo baba.
Kwa sababu nikiangalia familia yenu namuona mtu anaitwa kama Janet.
Ndiyo, ni ndugu wangu.
Janet ni mdogo wako, kwa sababu na yeye naona there is a problem.
Ndiyo baba.
Nani? Janet ameolewa?
Hapana, hajaolewa ila anaishi na mwanaume.
Anaishi na mwanaume. I am seeing a problem with Janet.
Ndiyo baba.
I need, kwa hiyo wewe umepiga ndio kwa ajili yako, lakini ukombozi unaohitajika ni wa Yohana John. Yohana John.
Ndiyo, ni mdogo wangu wa mwisho.
John ni mdogo wako wa mwisho.
Ndiyo baba.
My God. Mungu ni ukombozi wa familia nzima unaohitajika. Kwa sababu there is a problem that happened with Philbert.
Amina baba.
Your father.
Yes, he is my father.
There is a problem that happened and katika viuno vya Philbert Mungu alikuwa ameweka watu wa kuvuka. Mna uhusiano na Kigoma?
Ndiyo, Kigoma ndo tulikozaliwa baba, ndo kwetu natokea huko Kigoma.
I am in Kigoma right now. Nimeenda Kigoma and I'm seeing a problem. Kuna kitu kilifanyika Kigoma ambacho is not right, na ndio maana nyinyi mnatembea, lakini mnatembea kama kwenye circle, kwenye duara moja. But ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kuanzia leo hii ninaiangusha ngome ambayo imekuwa ni shida kwenu.
Amina.
This thing ambacho kimewashikilia in the city of Kigoma, I'm in Kigoma right now and I break that altar in the mighty name of Jesus.
Amen.
Ninatamka that altar be broken in the name of Jesus.
Amen.
Ninatamka that altar be broken in the name of Jesus Christ.
Amen.
I go right now and I break it I break it over Janet. I break it over this John Yohana I'm seeing. I break it over in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Ninatamka kwamba mkavushwe kuanzia sasa.
Amen.
Ninatamka mabadiliko kwenye maisha yenu tangia sasa. Ninatamka kufunguliwa kwenye maisha yenu tangia sasa. Ninatamka na wewe utafanya mambo na utayaona mambo yako yakienda in the mighty name of Jesus Christ. Ninaisafisha na kuitakasa nyota yako by the power of the Holy Ghost.
I command that you be set free in the name of Jesus. I speak to you now by the hand of God that you be set free by the fire and the power of God.
Amen.
Ninaamuru fedha zikakujue. I speak to the spirit of debt, roho ya madeni. I cancel those debts. Kuna madeni utayalipa na mengine Mungu atadeal nayo.
Amen.
Trust me, I am a prophet and I know what I'm talking about.
Amen.
Money will begin to come. People, I'm seeing people that have wanted kukusaidia but they have not helped you.
Kweli baba.
Na Mungu ananiambia this spirit of disappointment will fall tonight. It will fall today in the mighty name of Jesus.
Amen.
Na ninatamka kwamba ndani ya miezi 7 kutokea sasa, wewe utakuwa ni mtu mpya kabisa.
Amen.
Shwari kuu juu yako, Mungu atakubariki and utakuwa na muujiza mkubwa sana.
Amina baba.
Amina. God bless you.
Amina baba.
Napasha, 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 napasha. Napasha, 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 napasha. In the name of the Lord Jesus Christ. Pala mora gabashite.